Ahana ta njata iria itamaga mũndũ itigakindĩria. Angĩ nao marĩ na mathangania ĩ nĩ mwerirwo acio ngũmaiguĩre tha. No rĩu eheriai maya namo ĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team. Bwana ametusaidia kuyafunua mambo ambayo amekuwa pamoja nasi na kutusaidia kuyajua na kuyafahamu. Basi katika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2021 nikaona nimeenda kwa masenari ama kwa masementry ya wanajeshi wa Uingereza ambao walikufa wakipigania Uingereza hapa Kenya. Nikamwona mtu mmoja naye akasema, tulifungue hilo kaburi tumuone aliye ndani, na mwingine akasema, huyu ananuka. Basi akachukua kitu cha kuviringisha akalifungua lile kaburi. Alipofungua yule maiti alikuwa na manguo na akaanza kama kujigeuza. Basi kumbe ni mwanajeshi wa Uingereza, mavazi yake ya kijeshi na kofia yake. Basi nilipotazama juu ya makaburi, akatokea mwingine akaanza kutembea juu yake, juu ya yale makaburi. Naye akamwona mzungu mwingine, maana alikuwa anamtafuta yule maiti. Yule mzungu aliyemtafuta huyu aliyetoka kaburini akakimbia, na huyu maiti akamkimbilia yule mwenye uhai mzungu, huku akimuita my father, my father. Wakakumbatiana wote wawili, na huyu mwenye uhai akamung'umunya yule maiti kwenye uso, na yule maiti aliyetembea alikuwa amejaa damu usoni mwake. Nikawaambia wale watu, msishangae kuwaona wale wote ni mapepo za maiti wamejifanya kuwa hai, hakuna kitu, bado watarudi makaburini. Nikaangalia sasa yule mzungu maiti aliyekuwa karibu nasi, ambaye kaburi lake lilifunguliwa. Nikamwona kama ako uhai, lakini sasa yale makaburi yakawa sasa ni bahari chini ya ardhi, nasi tuko juu. Yule maiti akawa ndani ya yale maji, akaanza kuyon, yani kutoa miayo kama aliye hai, lakini haamki, ni pepo tu liko ndani ya maji mengi sana. Ikawa bahari kubwa sana. Baadaye nikaona niko mahali na nikawa na mwangaza mkuu, nikaangalia na nikaona kando, nikaona gitaa tatu mpya zimewekwa. Nikaenda na kuchukua gitaa la rhythm, nikaketi na nikaanza kulicheza nikiwa na mavazi meupe na yenye mwangaza. Nikalicheza lile gitaa vizuri sana, na watoto wasichana wakaanza kuimba wimbo ule mzuri. Nikaona niko kwetu nyumbani na tunatengeneza mpaka. Nikaona ni mwanamke mzungu naye akakaa kwenye kitu kama jikoni, naye ako ndani ya lile jiko na ina makaa moto na ako hai. Akaungua akiwa hai mpaka akawa jivu, akaisha. Naye alivalia kikanisa, maana naliona nguo yake ndefu na kitambaa chake kichwani mwake. Ni nyakati za mwisho na nyakati za hatari, na ningependa nisome jambo kuhusu jambo ambalo nimelinena siku hii ya leo katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 26 na mstari wake wa 5. Nitasoma, kinasema hivi: hawa waliokufa watetema chini ya maji, na hawa wayakaayo. Hawa waliokufa watetema chini ya maji, na hao wayakaao. Kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Basi hicho ni kitabu cha Ayubu 26 verse 5. Tena nitasoma kitabu kingine ambacho ni cha Isaya 28, nitakisoma pale kwa sababu haya ni maandiko ambayo yanatupa mwangaza Kutambua na kujua. 28 na mstari wa 14 nasema, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Kwa ajili hayo Bwana Elohim asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe la msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timanzi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujistiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika tena, mapatano yenu mliyoyapatana kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapo kanyagwa nalo. Basi hayo ndiyo maneno ambayo nimeyasoma katika kitabu hicho cha Isaya 28 na mstari wake wa 14 kumalizia pale na mstari wake wa 18. Tena nikimalizia pale kuna jambo ambalo nitasoma pia 1 na mstari wa 18 Ufunuo inasema nini? Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami nazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hivyo haya maandiko nimeyasoma ili tujue kitu kimoja nilikuwa nimekisoma siku ya leo. Hawa watu katika nyakati za mwisho watajifanyia ishara za ajabu, hata mapepo, kwa kutaka kuamsha watu waliokufa ili angalau wadanganye watu walio na haki. Nao watajifanyia miujiza yao kama vile maandiko yanasema wataifanya ishara na ajabu. Tutasoma pale katika Mathayo 24, na watadanganya wengi, na wengi watajidai kama wanafufua watu, wengi watajidai kwamba wanajua wanafanya kazi kama ile Masihi alifanya, lakini itakuwa ni kazi kama vile ya mapepo na mashetani watakuwa akifanya hiyo kazi ili kuangalau kuwakosesha wale walio wateule. Lakini kazi ya Bwana itaendelea kama kawaida, kama vile Masihi alivyofufua watu wake, watafufuka na watasimama. Maana nitakuja kuyafunua baadaye jinsi kazi itakavyotendeka. Lakini hawa watajaribu kuziba ukweli, wazibe haki kwa kutaka kujifanya wanafanya miujiza nyakati za mwisho, angalau hata watu wengi waende upande wao. Kumbe yatakuwa ni miujiza ya mapepo, miujiza ya wachawi. Ndio nasikia kuna watu wanaenda wanafika mahali ati maiti imekataa kutembea. Hayo ni mapepo na ni wachawi. Watu wanasema kwamba ati kaburi, watu wanatoka kwenye makaburi na kuja wanawakuta, hao ni mapepo tena ni wachawi. Tena wengine wanasema kwamba hao watu ambao walikufa wanawaongelesha, hao ni mapepo tena ni wachawi. Na hiyo ndiyo kazi ambayo inaenda kufanyika katika nyakati za mwisho, kazi ya kuzubaisha watakatifu ili kwamba wasiweze waone kama imani yao siyo ya kweli. Kumbe ni miujiza atakuwa akifanya ya mapepo na wachawi na waganga na watu ambao wana roho za kuzimu. Kwa hivyo ni nyakati za mwisho, na watu wa Bwana waamke kusikia na kuelewa. Ishara nyingi zitafanywa za uongo, ishara ambazo wengi watazifanya wakijaribu hata kuwakosesha wale watu ambao ni wa Bwana, lakini hawatafaulu na mwisho wake wataangamia. Ningependa nimalizie na kitabu cha Wathesalonike, nitasoma pale usikie vile ambavyo Baba anavyotueleza. Wa pili 2, nataka kusoma pale. Nasema hivi, Wa pili 2 na mstari wa 7 inasema, maana ya siri ya kuwazi Hivyo sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa atakapoondolewa. Hapo ndipo atafunua yule asi ambaye Bwana Yahshua atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, na kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na kwa madanganyo yote ya udhalimu kwa hawa wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli ni wapate kuokolewa. Kwa hivyo Elohim atawaletea nguvu ya upotevu waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hivyo huyu watatenda kazi mfano wa kutenda kazi kwake shetani na kufanya ishara na ajabu kama vile tumesikia, nao watadanganya wengi wanaopotea wasio na alama ama wasio na njia ya Bwana. Kwa hivyo ni nyakati za mwisho, na EBC bado tunaendelea kuyafunua na kuyaeleza.
Thiagai mĩthiĩre ya ũũgĩ mwĩharĩrie matarĩ thiritũ itũ tũtegũte hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya gwĩkaga maũndũ marĩa mega, no rĩu eheriai maya namo ĩ marakara